Wakati mwingine tena tunakutana katika Fahari Yetu. Leo hii katika Fahari Yetu tunaangalia kampuni ya Bakhresa Food Products Company Limited au maarufu kama BFPL, ambayo nayo iko chini ya Bakhresa Group, na kubwa zaidi tutaangalia mfumo mzima katika swala zima la utendaji. Karibu. Bakhresa Food Products Company Limited maarufu kama BFPL, kampuni inayozalisha vinywaji baridi ikiwemo soda mbalimbali, maji ya uhai, juisi maarufu za embe, ukwaju, African fruit pamoja na ice cream na ice lolly. Lakini pia imejikita katika biashara nyingine ikiwemo usafiri wa baharini, yani Azam Marine, usimamizi wa majengo na huduma za hoteli, zote zikiwa chini ya makampuni ya Bakhresa Group. Salim Aziz, afisa mtendaji mkuu wa BFPL aliyefanikiwa kwa kiasi kikubwa kusukuma jahazi hili, anasema pamoja na majukumu mengi na makubwa ya kila siku, BFPL inahakikisha inapanua wigo wake nje ya Tanzania. Lengo tu ni kila mmoja afikiwe na huduma hii kwa haraka na unafuu zaidi.
Naam, sisi of course tunajaribu kuikuza zaidi. Watu wengi wanajua labda tushafika tunapotaka kuelekea, lakini always bora bado uwe unatafuta, wazungu wanasema sky is the limit. Kwa hiyo mimi nitafurahi zaidi kama tutaweza kutanua viwanda vyetu nje ya Tanzania. Hivi sasa tuna viwanda vyote vya Bakhresa Food viko ndani ya Tanzania, lakini lengo kubwa ni kuweza kutembea kidogo katika nchi za jirani tuweze kuwekeza katika hizo nchi.
BFPL pia imejikita visiwani Zanzibar, nako shughuli zikiendelea, ambapo kuna hoteli kubwa ya hadhi ya nyota 5 yenye takribani vyumba 105, Hotel Verde. Hoteli ambayo imejijengea umaarufu mkubwa kutokana na ujenzi wake uliotumia ustadi wa hali ya juu kwa kusogeza bahari, yani land reclamation.
Kampuni nyingine ambayo inaendesha ni kampuni yetu ya hospitality ambayo ni Hotel Verde Azam Luxury Resorts. Ni kampuni ambayo sasa hivi ina karibu miaka 6. Tulianzisha kwamba unajua kampuni yetu Bakhresa Group inapenda kudiversify na ni katika sekta ambayo bado tulikuwa hatupo. Kwa hiyo tukaona bora tuwekeze kwa ajili ya kutanua brand yetu na kuhakikisha tupo katika kila sekta. Kwa hiyo ni hoteli ambayo ni ya kipekee, inaitwa Green Hotel, ambayo maana yake ni kwamba inatizama mazingira. Kwa hiyo kutoka kwa utumiaji wa maji, kufanya irrigation, chakula chake kinapotoka, kinavyo recycling, umeme unaopatikana pale na kadhalika. Na tunategemea pia labda siku za mbele kuitanua ile hoteli.
Lakini pia visiwani humo kuna mradi wa kuendeleza majengo Fumba Uptown Living, nyumba ambazo zimejengwa kwa hadhi ya kimataifa, ambapo mpaka mradi ukamilike jumla ya dola milioni 500 zitakuwa zimetumika.
Naam, kampuni nyingine ambayo niko katika kushirikiana katika uongozi ni Union Property Developers Limited. Ni kampuni ambayo iko Zanzibar, inajihusu na real estate development na una consist ya real estate development tofauti kutoka high rise, kutoka villa, kutoka affordable houses, na tumeshaanza kufanikiwa, tumepata wanunuzi kutoka nchi tofauti, kutoka Marekani, kutoka hapa Afrika, kutoka Tanzania, kutoka Arabuni na kadhalika.
Ndani ya BFPL yapo makampuni mengine pia, na hapa wasimamizi wa makampuni haya wakibainisha huku wakitaja vipaumbele vyao.
Ni makampuni ambayo yako sehemu tofauti. Maji kwa mfano tuko Tazara, na juisi tuko Vingunguti, na ice cream tuko Vingunguti na pia Mwandege. Tumeweka juhudi nyingi sana kwenye maji, na sasa hivi ningesema naangazia ice cream na juice.
Kiwanda hichi mainly ni soft drinks manufacturing, lakini pia tuna fruit processing plant ambayo ni kiwanda cha utakashaji ya matunda kama embe, machungwa na ukwaju.
Pia tunazalisha wenyewe preform za kutengenezea chupa hizi. Pia tunazalisha caps yetu wenyewe, na pia tuna kiwanda pia cha loli hizi tunazoona ukwaju hizi rambaramba tunaotaniwa pia hata kwenye timu yetu. Hii tunazalisha hapa za ukwaju, krima na bolcon pia tunazalisha katika facility yetu hii.
Vyombo vya usafiri wa majini vinavyomilikiwa na makampuni haya ni kiunganishi muhimu sana katika biashara kati ya Tanzania bara na visiwani humo.
Kwa sasa tuna vyombo 13. Mwanzo hapo awali tulikuwa tuna uwezo wa kusafirisha abiria 500 kwa siku moja, na sasa hivi uwezo wa Azam Marine baada ya miaka 30 na kupita, tuna uwezo wa kusafirisha mpaka abiria 12,000 kwa siku moja.
Pamoja na kuwepo kwa shughuli hizi, suala la usimamizi na utawala nalo ni muhimu, kwani usimamizi bora ndio ngao ya ufanisi kazini, huku wanawake wakisisitizwa kujiamini katika majukumu yao.
Ukienda forklift drivers kuna wanawake, sehemu za production kuna wanawake. Yani kulikuwa kuna wanawake kidogo. Tumefika sasa hivi katika wafanyakazi wenye mikataba ni zaidi ya 2500. Katika hizo nafasi 30% ni wanawake. Tumetoka kutoka kwenye 10%, 11% mpaka sasa hivi tumefika kwenye 30%. Kwangu mimi naona ni tumepiga hatua kwenye ukiangalia kazi nyingi za viwandani zinafanywa na wanaume, lakini sasa hivi tumejiona sisi wanawake tunaweza na tunaendelea.
Lakini pia uhusiano mzuri na kufuata taratibu za kazi ni muhimu sana, huku nako umuhimu wa matumizi ya bima ukisisitizwa.
Kwanza ni utaratibu wa kampuni wa kufuata taratibu na sheria za kazi, na kiujumla ni sheria ya kazi na mahusiano kazini. Kwa hiyo mwajiri anachokifanya, anahakikisha kwanza ana comply na taratibu zote na misingi na kanuni za sheria. Lakini kingine, kampuni yetu waajiriwa ni kama wako nyumbani. Kwa hiyo wanapata treatment ambayo ni nzuri, ambayo migogoro mingi inaweza ikaepukika. Ni jinsi ambavyo unamhudumia na unamwangalia mfanyakazi wako. Kwa hiyo tunafuata sheria, tunafuata kanuni za kampuni, tunafuata taratibu, lakini utu unakuja kwanza.
Kazi yangu kubwa ni kutoa elimu juu ya masuala ya bima na kutoa huduma za bima kama kukata bima za magari, bima za viwanda, bima za nyumba na bima nyingine mbalimbali. Yako makampuni mengi, kwa mfano Said Salim Bakhresa, wao wanakatia bima za moto, vyombo vya moto. Kuna kampuni ya Azam Marine na kata bima za meli na bima nyingine nyingi. Kuna viwanda, kuna kiwanda cha juice kilichopo Mwandege, kuna kiwanda cha maji ambacho kinajulikana kwa jina la Uhai, kuna Hotel Verde iliyopo Zanzibar, kuna Coastal Dredging, Zanzibar Milling, kuna Azam Media pia na wao nawapa bima, kuna Bagamoyo Sugar na mengine.
Ongezeko la bidhaa mbalimbali sokoni ni chachu kwa kampuni hii, na hapa mtendaji mkuu anaeleza namna gani inasaidia katika kuimarisha biashara.
Ushindani upo tena unazidi kukua, lakini mi naamini ni ili kuweza kufanikiwa uwe katika mazingira ya ushindani mkubwa kuliko ushindani mdogo, kwa sababu ushindani mdogo haukupi motivation ya kuamka asubuhi na kuhakikisha unapambana. Kwa hiyo ushindani unakuwa, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaweza tukabaki katika nafasi ya kwanza katika uzalishaji wa vyakula.
Hali ya soko nayo kwa sasa ni nzuri, kwani kila siku wateja wanazidi kuongezeka, huku nchi jirani nao bidhaa zikiwafikia.
Okay, 80% ya kiwanda hii tunazalisha soft drinks, na kuongelea soft drinks tunaongelea hizi energy flavor drinks, orange, Fursana, apple punch.
Soko kubwa ni ndani ya Tanzania. Sisi wenyewe tunapenda kufocus internally na population yetu hapa ni 60 million, so majority of the consumption happens in Tanzania, lakini pia tunapeleka nchi za jirani.
Wateja wengi wetu wako Dar es Salaam, lakini pia tuna wateja kwenye mikoa na pia nje ya nchi pia. Kwa mfano kwenye maji tuna wateja sehemu kama kina Mwanza, Singida, Morogoro na kadhalika. Juisi tuna soko kubwa nje ya Dar es Salaam pia, Mwanza, Mbeya, Arusha na kadhalika. Na pia kuna bidhaa ambazo tunapeleka nje za juisi. Na upande wa ice cream tuna masoko nje ya nchi, tuna masoko Msumbiji, Kenya, Congo, Rwanda na kadhalika.
Kila kazi haikosi changamoto, na hivyo mikakati mbalimbali ya kukabiliana nayo ikazungumziwa, ikiwemo matumizi ya teknolojia za kisasa zaidi.
Changamoto ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi tumewajali maslahi yao, wamefurahia kufanya kazi kwetu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wao wafanyakazi wetu tumewajali. Jambo la pili ni kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba tunaendesha vitu kwa njia ya kisasa. Tunajua soko liko wapi, tunajua kunafanyika nini kwenye kila soko. Tukiangalia kwenye simu ya rununu, mobile phone, tunaweza kuangalia soko linaenda vipi live kila dakika. Ningesema la tatu ni kwamba tunaendelea pia kuwa na mashine na mitambo za kuzalisha ambazo ni za kisasa.
Changamoto kubwa ya kwanza naweza kusema ni product yetu. Product yetu ili ifanikiwe ni lazima kwanza upande wa chombo au upande wetu sisi ufanye kazi, lakini kuna huu upande wa pili ambao ndio changamoto kubwa, ni abiria wetu pia aridhike. Kama unavyofahamu, midhali tunadili na watu wenye tabia tofauti, wenye akhlaki tofauti, wenye kabila tofauti pia sometime. Kwa changamoto yetu kubwa, na sisi tuko katika kujitahidi kwa abiria wote, makabila yote wanaotumia usafiri wetu wawe wametoka katika vyombo vyetu wakiwa wameridhika, si tu wawe wamesafiri, bali wawe wameridhika kihuduma nzima katika safari yao. Na hiyo kwetu sisi ndio ni changamoto kubwa, na tunajitahidi tuikidhi changamoto hiyo kwa kuhakikisha abiria wetu wote wameweza kuridhika katika safari yao.
Changamoto tunazokutana nazo ni swala la elimu ya bima. Watu wengi wana uelewa wa bima lakini hawana uelewa jinsi ya kusoma mikataba ya bima. Mtu anakuja anakatia bima, unampa mkataba wa bima lakini hausomi. Sasa pale anapopata changamoto ya bima na hajasoma ule mkataba, kumuelewesha inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto yetu kubwa sana kwenye swala la bima.
Dhamira ya BFPL ni kuchangia katika uchumi, huku nembo ya Azam ikiendelea kupepea duniani kote.
Kwa Watanzania kikubwa kama nilivyosema mwanzo ni kwamba ajira kitu cha kwanza. Kwa kama sisi wazalendo kukuza uchumi kwa kupitia biashara tunayofanya, na kwa wafanyakazi wetu ni kuwapa mazingira mazuri na kujiproud na bidhaa ambazo na huduma tunazotoa, na tunataka kuwa mfano kwa nchi yetu. Unajua Azam imekuwa inapeperusha bendera ya Tanzania, imekuwa symbol ya Tanzania. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaweza kufanya hivyo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Mimi Mimi naamini Azam Marine au usafiri huu wa baharini umekuwa ni chachu kubwa sana ya uchumi mzima wa baina ya Tanzania bara na visiwa vya Zanzibar. Kwa maana hapo zamani ilikuwa vyombo vingi vinatembea, ila abiria kwa siku moja ni abiria 1000 kwa siku, kwa mujibu wa statistics za miaka 15 mpaka 20 iliyopita. Ila tangia Azam Marine alivyoinvest kwenye vyombo vya kisasa vyenye vyombo vya standard na za kimataifa, capacity imekuwa mpaka sasa abiria kwa siku sama za masikukuu au za sherehe tofauti tofauti huwa abiria mpaka 12,000. Wanaposafiri abiria 12,000, mbali tu ya kuwa na kodi kwa upande wa serikali wa abiria wote 12,000, lakini ni uchumi mkubwa sana umepatikana, kwa maana hawa 12,000 kuanzia dereva wa bodaboda, kuanzia taxi, kuanzia kule Zanzibar wanaenda kulala, malazi, chakula. Kwa hiyo kuna uchumi mkubwa sana umejengwa kwa kuwa na vyombo kama hivi na kuweza kupata movement ya namna hii baina ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar.
Katika kazi, jitihada na ubunifu ni muhimu sana, hususan kwa vijana chipukizi.
Kwanza kabisa ni jitihada. Jitihada kwa sababu hata unaweza ukawa na elimu lakini bila jitihada inakuwa haina thamani. Na kuwa mvumilivu, inawezekana ukapata nafasi kubwa katika muda mchache wa kufanya kazi, na wengine wanaweza wakaja wakachupukiza baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo ni kujitahidi, kuwa na vision. Mfano huwezi ukawa kwenye nafasi kubwa kama wewe mwenyewe huja visualize kwamba mimi nataka kuwa kwenye nafasi kubwa. Kwa hiyo mimi tangu mdogo nilikuwa na imani hiyo, na hata hapa nilipofika na imani naweza nikafika juu zaidi. Kwa hiyo ni ile ndio inakuwa ukiamka asubuhi inakupa motivation ya kwamba kuhakikisha ukienda kazini unafanya jitihada kubwa, na uwe mfano wa ule uchapakazi. Kwa hiyo watu wakuone unaingia kazini, watu wakuone unatatua matatizo, unaenda beyond ile muda wa kazi, na kujiongeza mwenyewe. Sio unachofanya ndo ina maana huwezi kutoa maarifa mengine. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mchango wako unazidi kuonekana kila siku utapoenda kazini.
The whole internet thing imekuwa ni advantage kwa kijana yoyote, kwa maana kijana ambaye anahitaji kufahamu kuwa kuhusu vipi meli inafanya kazi, ingia kwenye simu yako, ingia kwenye mtandao, ambao vitu hivi zamani havikuwepo. Kutokana na miundombinu hiyo, na imekuwa easy knowledge, easy technical know-how, kijana ana uwezo mkubwa na ana nafasi kubwa na amewezeshwa kwa kiasi kikubwa kuweza kujiendeleza kielimu, kuweza kujiendeleza kiconfidence, kuweza kujiendeleza kiupande wa motivation, kwa maana wako wetu wengi ambao wamefanikiwa katika umri mdogo pia na wanafanya makubwa katika umri mdogo. Kwa hiyo kijana aeke ambition zake sawa na focus yake sawa, na naamini with the right attitude, with the right mindset, na akiweka effort inayotakiwa kwa katika kazi ambayo anaifanya, naamini Mwenyezi Mungu yupo pia kwa baraka zake na za wazazi wetu, kwa utafika sehemu nzuri.
Kama unavyofahamu, makampuni haya yamejiimarisha katika masuala yote ya teknolojia. Hebu angalia teknolojia ambayo tunayo.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama kawaida tuna mtu wetu wa mfano wa kuigwa, lakini leo hii tunaendelea kumwangalia mfano wetu wa kuigwa ambaye ni mwenyekiti Said Salim Bakhresa. Mtazamaji wa Fahari Yetu, tukiwa bado tuko kwenye mwendelezo wa kuyafahamu makampuni haya, ni vyema basi tukaendelea kupata simulizi kutoka kwa watu mbalimbali la mtu wetu wa mfano ambaye ni mwenyekiti wa makampuni haya, Said Salim Bakhresa.
Nimejifunza mengi. Mwanzo nimejifunza mengi kuhusu nchi ya Tanzania, desturi za nchi hii, na pia kampuni, historia yake, jinsi inavyofanya kazi, tofauti kidogo na sehemu zingine ambazo nimefanya kazi. Kwa hivyo nimejifunza mengi, ikiwemo ujasiri wa mzee Bakhresa kuanzisha biashara. Hivi karibuni itakuwa ni miaka 50, na kila biashara jinsi gani amefanya ili kuingia kwenye soko na kutanua soko. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu nimejifunza na naendelea bado kujifunza.
Mwenyekiti kwa kweli, kwanza nimefanya naye kazi kwa miaka 10 na zaidi, na nilichojifunza ni mtu hodari, mtu ambaye kila siku anajifunza, mtu ambaye kila siku anapenda kuanzisha jambo jipya, anafuatilia pia. Mzee ni mfuatiliaji sana na anajua kila kitu kwenye biashara yake karibu. Kwa hiyo nilichojifunza ni bidii katika kazi na utu. Mzee yuko karibu sana na watu na anajali utu, anajali watu kwenye jamii na anapenda kurudisha kwenye jamii.
Hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa tukiangazia BFPL au Bakhresa Food Products Company Limited, ambayo ni mojawapo tu ya kampuni iliyopo katika Bakhresa Group. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Rehema Salim.